Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kusalimu popote pale ulipo. Siku ya leo tumeamua kutembelea katika mitaa ya jiji la Uvira ili kwamba kuweza kupata mambo fulani fulani yanayoendelea na kuweza kusikia maoni ya raia kuhusu kupanda kwa bei ya pesa za Kikongomani kutokana na kupanda kwa bei ya dola za Kimarekani. Mimi ni Faraja Masa Rajal Prince nikiwa na mwenzangu Ebotam Soshilebon Saleh.
Mkitaka kununua maanake vitu vizuri kutia maana manyumba sasa maanake madouche, unaona kama hii ma toilette za mzuri, karibuni. Unaona uko huko ni matoilette maana zinazunguruka tu kama kina mabomba. Unaona hapa hivi qualité nzuri nzuri. Mkitaji kununua karibuni, karibuni, mtutafute, tutawasaidia maana kununua tena kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Ciao.
Na kama nilivyokuambia kwamba ni timu ya AC Company TV ndio imeshuka kabisa katika mitaa jiji la Uvira ili kwamba kuweza kupata maoni ya raia. Nipo na mwenzangu Ebotam Soshilebo. Inakuaje mzee?
Nikikwambia kwamba watu katika mji wetu wa Uvira wanakwenda kuteseka sana kufatana na hali ya pesa ya Marekani ambayo inaleta shida katika watu hasa wa Kongomani.
Ndio. Na nilikwambia kama tutazungumzia kuhusu swala la kupanda bei pesa za Kikongomani dhidi ya dola za Kimarekani. Na siku ya leo tutakwenda kuwatembelea wale wafanyabiashara wadogo wadogo, au sio hivyo mwenzangu?
Tutatembelea wale wafanyabiashara wadogo wadogo, pia tutajielekeza sehemu tofauti, kwani ukiwa mnyonge na wewe utakwenda kuasiriwa.
Ndio, kama unavyosikia mwenzangu anakuambia. Kwa hiyo tuungane pamoja ili kwamba kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika jiji la Uvira. Usikose kusubscribe channel yetu na kushare video hii pamoja na kucomment baada ya kuangalia. Karibu twende pamoja. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tupo mtahani katika jiji la Uvira kuweza kujua ni kipi ambacho wananchi na waraia wanajisikia kuhusu kupanda kwa bei ya dola za Kimarekani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa tayari tuna mmoja kati ya watu ambao wanabadili fedha. Ndugu, hujambo?
Jambo, mimi naitwa kwa jina Kabi Kasinyalo, natumika kwenye piste Uvira.
Jitambulishe kwa majina. Aha, siku ya leo tumeamua kutembelea katika piste yako ili kwamba kuweza kujua to ya dolari imepanda kweli. Hapa wewe unashanje kungapi?
Hapa sisi tunashanje kwa gisi to inaendelea na ndio gisi tunashanje, lakini ingekuwa heri dolari shuke kufatana na umiza wananchi, hata watoto wetu kwa nao kwa masomo na waumiza, hata watoto kwa kuoa inawaumiza, hata kwa maisha yoyote, kwa nguo, kwa nini, kwa chakula inatuumiza. Ilikuwa inabidi hata ministre wa ekonomi anaweza fanya nguvu zote washushe dolari iende kumustari wa kweli.
Na kwa upande wenu ninyi ambao waga mnabadili fedha, hii kupanda kwa dolari inabaaffecte nini? Inabasumbua nini ninyi?
Hii kupanda kwetu kwa dolari inatusumbua kwa kutuombesha. Unaweza kukutana leo ulikamata kuto fulani, kesho tena unakutana tena to tena inapanda, kesho tena unakutana to inapanda, unakutana ulikuwa na mtaa ya sensa, unarudilia tena unakuwa na mtaa ya desa. Kufuatana na kupanda panda, hakuna msimamo yenye tuko nayo katika dolari.
Lakini tangu dolari zipande, kuna watu ambao wameshafika hapa kuja kudai pesa zao kwa sababu umekula pesa au sijui nini na nini.
Ndio wakati tulikuwa tunakamata makongomani, unajua sisi wa Shanjera hatuna mtaa sana sana. Unaweza ingia kwenye duka wanakupa makongomani kuto fulani, tuseme kudesa 40, kesho anakuwa kudai, nakutana tu inakuwa kudesa 50, unakutana tena unaongeza, unakutana tena unaomba. Ndio madai yenye tuko nayo ile.
Sijui mwenzangu Lebo, una lipi la kuongea?
Ndio nikitazama tariki 30 ambayo tumekwenda sherekea uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna vitu ambavyo baadhi vimepitikana kunako mitandao ya kusema ya kwamba itakapotimia tariki hiyo dola itashuka na dola moja itarudi kama pale awali. Nyinyi kama wavunja pesa mlichukulia namna gani?
Sisi hakuna gisi tunaweza kataa, kwa tulikuwa tunapenda hiyo wakati ifike, lakini tuliona tena le 30 ilipita to tena inaendelea double. Hatujui kama ilikuwa ni mablage, hatujui kama ilikuwa ni ma socio radio socio, hatujui kama ni nani. Jua hatukusikia mwenye alisema ni nani. Hata mheshimiwa Vital Kamerhe alikatala yake, yeye hakusema vile. Sasa tulikuwa tunapendezewa to ishuke kwa gisi $1 ifike mu 1000 francs. Asante.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Ndio, asante na wewe mheshimiwa.
Naam, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, tupo katika harakati za kuenda na chukua maoni ya raia, na hapa tumepata bahati ya kuweza kuongea na mama mawili matatu ambaye ataweza kutuambia kuhusu upande wake anajisikiaje. Mama, hujambo?
Jambo papa, jambo.
Jitambulishe kwa majina mama yangu.
Kwa majina naita Matumaini Christina Mukuyano.
Naona hapa tulipo ni dukani, wewe ni mfanyabiashara?
Mimi ni mfanyakazi wa hapa dukani.
Na kwa sasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dolari zimepanda, na katika kupanda kwa dola hiyo watu wengi imefikia watu wengi kulalamika. Wewe kwa upande wako dolari zimepanda, umejisikiaje?
Nimejisikia tumechoka sana. Tumechoka sana kupitia hii dolari kupanda. Kwanza tunashukuru Mungu kuona mnakamata hatua ya kufika hapa muje mtuulize kwa ajili ya hizi dolari zinapanda. Tunaishiwa sana sana sana, saa vile si bazazi hatujue tufanye nini. Tunaishiwa sana sana sana. Mie maoni yangu mimi napenda kama dolari ingishuka juu kule Lubumbashi dolari hazifiki kwa hii hatua ziko hapa ya 26 25, Lubumbashi hazifiki.
Na unafikiria unaweza penda dolari ifike mungapi kikawaida? Unaweza penda ifike mungapi?
Kikawaida ndaza kupenda hata dolari 10 ifika hata mu dolari 15, 15,000 ya dolari.
15,000 yani. Na kupanda kwa dolari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unafikiria inaweza ikawa imetokana na nini? Kupanda kwa dolari Mkongo unafikiria inatokana na nini sana?
Sijue kama ni wazungu ndio wamefanya hii mipango, sijui. Sijui kama ni wazungu, lakini nafikiria ni wazungu ndio wamepandisha hela zipande bei za dolari.
Lakini tangu dolari zipande bei, wewe mfanyakazi wa hapa dukani ulishawahi kuomba kutokana na dolari kupanda bei?
Tuko tunaomba Mungu. Tunaomba, tunamwambia Mungu atushushie dolari ishuke. Tuone kama tutaweza pata amani katika nchi yetu ya Kongo.
Na unaweza kuambia nini serikali ambao wanatufuatilia muda kama na unaweza kuwaambia nini kuhusiana na kupanda kwa dolari?
Taweza kuwaambia dolari ishuke, njo sisi Wakongomani tupate amani, maana roho zinapanda juu kupitia dolari kupanda juu, na sie roho zetu zinapanda juu, hatuna amani kwa ajili ya hizi dolari kupanda.
Na ikitokea labda banatoa dolari zisiweze kutumika Mkongo, tubakie tuna makongomani, wewe kama wewe utajisikiaje?
Nitajisikia vizuri.
Tunakushukuru sana mama.
Asante sana.
Sana. Kwa sasa kwa mujibu wa tetesi za warahia wa jijini Uvira wanasema ya kwamba dola tayari zimekwisha kufikia dola 10, kiwango cha 26,000 au 25,000 kwa watu baadhi. Na kundi au timu ya AC Company TV imeamua leo kabisa kushuka kwenye maeneo ya Uvira ili kwamba kuweza kujua. Mimi ni Faraja Masa Rajali Prince nikiwa na mwenzangu Yabota Msoshi Lebon Saleh. Siku ya leo tumeamua kutembelea, na hapa tulipo tayari tuna mtu mmoja ambaye anasema kukerwa sana na kuongezeka kwa rate ya dola za Kimarekani. Ndugu, hujambo?
Amjambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Pole Bahogwere Kajamali.
Siku ya leo tunakuona kwamba una vitu ambavyo unauza na tuseme unauzisha kwa Kiswahili cha hapa kwetu. Unajisikiaje kutembea katika jua hili?
Hapa nimejisikia kabisa nimeumia, najua pia naumia kwa sababu dola imepanda zaidi. Sisi wafanyabiashara vidogo vidogo tulikuwa tumekuwa na dola 5 hata dola 10 na tunapata mafanikio kidogo, lakini kwa leo dola za Kimarekani zimepanda kabisa, zimepanda kabisa, hapo tunateswa. Sisi wafanyabiashara vidogo vidogo tunaumia sana.
Na kwa mtazamo wako unafikiri kupanda kwa dola za Kimarekani kunaleta hatari gani kwa ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo?
Mbo kupanda bei ya dola za Kimarekani kunaleta shida mbalimbali, kwa sababu tumepata shida kabisa sisi wenye pesa ndogo tumeangamia kabisa. Yaani nimeona ya kwamba watetezi wetu wa Kongomani hawatutetei kitu, sababu tumeishi kama vile watumwa kwa sababu ya dola za Kimarekani.
Na kwa mtazamo wako ungependelea dola za Kimarekani ziweze kufikia pesa za Kongo elfu ngapi kwa dola moja iweze kufikia kwa ngapi?
Mimi ningependelea hata irudie hata ku 2000 wala 1500 ya makongomani.
Na unahisi ili swala serikali italichukuliaje endapo utaweza kuwaambia hili swala? Wewe kwa upande wako unafikiria serikali iweze kufanya nini?
Kungambo yangu mimi nilikuwa napenda watetezi wetu wa Kongomani wakatetee kwa ajili ya dolari. Dola zimetutesa sana. Yaani imeonekana ya kwamba hawatutetei kitu huko Marekani. Hebu wangefanya kazi nguvu kabisa kuhusu sisi Wakongomani tupate tena amani, sababu tuna vita kali kwa ajili ya dola. Hii ni vita kubwa sana.
Sijui mwenzangu Lebo unalipi la kumwambia?
Mimi kwa upande wangu naweza basi uambie wale watazamaji wetu ambao wanaendelea kututazama kipi hasa kifanyike ili sisi na situjitambue kama Wakongomani.
Watushushie dola za Kimarekani sababu tumeteswa sana na dola.
Lakini katika siku zilizopita kulikuwa na tetezi za kusema kwamba katika tariki 30 za mwezi wa 6 kutakuwa na kushuka kwa bei ya dola za Kimarekani nchini Kongo. Hili swala wewe ulilipokeaje baada ya kulisikia?
Mimi nilipokea kama ni swala nzuri sana na ingetusaidia, lakini naona ya kwamba alisema bongo. Mtu ambaye alienda kusema hivyo alisema bongo, kwa sababu wakati alisema hivyo kama dola itashuka bei, ndio wakati sasa iliendelea kupanda zaidi, na mpaka hivi tumeumia sana vikali sana sisi Wakongomani wafanya biashara vidogo vidogo.
Tunakushukuru sana ndugu.
Asante sana.
Naam, tukiwa katika harakati za kuweza kupata maoni ya raia katika jiji la Uvira, tumeamua kutembelea baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Na si muda kama nao tupo hapa, tunaye mfanyabiashara mmoja. Ndugu, hujambo?
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi ni Augustin Mbole.
Wewe ni mfanyabiashara wa mambo ya biashara vidogo vidogo, unauza nini haswa?
Mimi nafanya biashara ya vidogo vidogo ya mafuta ya gari.
Asante sana. Inaonekana kama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeweza kupanda bei ya dola za Kimarekani hadi kufikia kiwango cha 2600 au 500 dola moja ya Kimarekani. Hili swala wewe kama wewe mfanyabiashara umelipokeaje wewe kama wewe?
Kweli tumesikitika sana sababu tunaumizwa. Unaenda kuuza biashara unakuta bei imepanda. Unapouliza kwa nini, wanakuambia dala imepanda. Na ile inatutatiza sana sisi wachuruzi wadogo wadogo. Tunajikuta kwamba tuko tunaomba tu. Unadhani kwamba nauzisha hivi ninaweza nikapate angalau kidogo, lakini sasa kuchuruza tena unakutana umehomba sababu to imepanda. Tulikuwa tumezoea kwamba inakuwa ku 23,000, leo nakuwa 26,000. Tunasikia kwamba tunahomba zaidi sisi wachuruzi wadogo wadogo, hakuna kuendelea kibiashara sababu dolari imeenda vibaya sana. Kwa kifupi ni hayo.
Na kwa mtazamo wako unafikiria kupanda kwa bei ya dola inatokana na nini katika jamhuri yetu?
Antuka sisi hatuelewi kwa nini, lakini tuko na sasa vile siasa kuwa mubaya hatujue. Tuliona kwa réseaux sociaux walisema kwamba itakuwa mu 1000 francs, lakini kufikia le 31 ndo bikaharibika zaidi. Hatujui ni siasa gani yenye lituma dolari inaharibika mpaka kwa ile niveau. Tunaona kwamba kabisa tunateseka sana sisi wachuruzi wa biashara vidogo vidogo.
Na labda mwenzangu Lebo una lipi la kumuuliza?
Ndio, asante sana wewe ukiwa mchuuzi mdogo mdogo, tunaweza tamani tufahamu sasa nyinyi kama vile wachuuzi wadogo wadogo, na pesa za makongomani zinakwenda kudidimia, za Marekani zinapanda, unaweza penda kipi kifanyike sasa ili na nyinyi mjitafute aiza kujipata katika hali ya uchuruzi wenu?
Ndiyo, sisi kama raia tungependelea kwamba gouvernement iangalie gisi ya kutusaidia ili to ya dolari ipate kushushwa, sababu watu wanateseka aswa aswa hii wakati ya kujiprepare juu ya rentrée scolaire. Naona kama tutateseka sana kutafuta viatu ya wanafunzi, kutafuta buku za wanafunzi, uniforme na vitu kaza wa kaza. Rahia tutasumbuka sana sababu dolari inaenda mubaya sana. Government itusaidie sana Tuone kama tunaweza kurudia kumstari, sababu makazi kwa leo hazitembei, biashara habitembei gisi na stahili, ni kwa sababu ya tu. Ombi langu kwa gouvernement ni kwamba ijikaze sana, isaidie raia, tusisumbue kwa hiyo niveau. Asante.
Na kwa ninyi watu ambao mnauza mafuta ya magari sijui mapikipiki, kwa sasa lita moja ya mafuta ni ngapi?
Kwa leo lita moja ya mafuta tunaweka kwenye 3200, ndio gisi tunauzisha hivyo.
Na ina maana hiyo yote ni matokeo ya kupanda kwa bei ya dola.
Ndiyo, hayo yote sababu dola imepanda juu sana, imepanda kiwango cha juu, na mpaka pale bei haijakamilika bado, sababu kila bukuchwapo bei inabadilika.
Na ungependelea serikali iweze kufikisha dola moja kwa pesa ngapi za kikongomani?
Kama tunaweza kumbuka wakati wa mbele tulikuwa tunavunja dala moja ku 900 francs na tukafanya miaka karibuni 5 pale. Sasa kwa leo wakituchilia hata ku 1500 francs 1 dollar inaweza kutuarranger.
Ndio, na tukimalizia basi kwa kutazama hali ambayo mnaendelea kupitamo sasa, nyinyi wachuuzi wadogo wadogo, kuna nchi zingine ambazo tunaendelea kushuhudia dola hazitumiki. Nyinyi kama Wakongomani pia mnakuwa wachuuzi wadogo wadogo, mnaweza penda basi dola zipotee ili tubaki na Makongomani?
Ile ya kusema kwamba dola ipotee sio competence ya gouvernement yetu, sijue. Inabidi ngazi za juu. Ile swali siwezi kuisema kwa sababu dola kupotea Mkongo ni vigumu sana. Hatuko kama vile Tanzania, hatuko kama vile Burundi, hatuko sawa vile Rwanda na nafasi zingine. Kongo ni tofauti na zile nchi zingine.
Tupate muda wa kukushukuru mheshimiwa.
Asante, tunashukuru na sisi.
Naam bwana, lakini tungeweza hata kuwafikia wachuuzi tukawaulize wale wafanyabiashara, labda hao watu wa kubadili pesa mtudanganye bwana.
Unajua ya kwamba wachuuzi ndio wanasumbuka sasa, na kama wavunja pesa wametudanganya, tunaweza kwanza tuingie katika duka fulani fulani ili tuchunguze namna gani hali ilivyo.
Ni vizuri. Aha, na tayari tuna mmoja hapa ambaye anaweza akatusaidia.
Ndio tunakuta na mzee, karibu.
Ndio.
Asante sana mzee.
Hujambo mzee?
Jambo, karibu.
Tunaona upo kazini kabisa.
Ndio.
Na tungetamani kupata kujua unajisikiaje kuhusu dolari kupanda wewe kama wewe?
Mimi kwa ajili ya dolari, unajua kama ni biashara, ndani ya biashara ambayo tunafanya matatizo ni mengi sana kupitia mambo ya exchange hivi inakuwa mpaka leo. Unaona usubuhi wa leo nimetoka kuita Bukavu, nauliza kama bei ni ngapi ya to, wananiambia kama dolare iko kwa 2500. Nimeenda kununua biashara vingine hapa hapa kwetu Uvira, nanunua wanapiga kwa exchange ya 2418. Nimechukua pia pesa zingine za Kongo nikapatia échangeur umoja hapa, mvunja pesa umoja, na akazichukua tena kwa dola ya 2419. Kwa hiyo tunakuwa hatuoni msimamo wa to ya exchange kwa saa hizi. Hata sisi wachuuzi hatujui tutaujisha kwa bei ya ngapi, kwa to ya ngapi. Yani vitu vimetuchanganya mpaka hivi, kwa kuwa msimamo umekosekana, hatujui msimamo ni gani mpaka saa hii.
Na mzee, ungeweza kujitambulisha kwa watazamaji wetu waweze kufahamu hata kwa majina pia.
Mimi wananiita Chishibanji Chirakarula Crispin.
Asante sana Papa Chishibangi. Sasa hatuweze kuuliza kwanza, lakini sio kwamba hao watu wa kuvunja pesa wanatuibia, lakini sisi
Wavunja pesa, unajua kama nao wanakuwa kwa kazi, nao wanakuwa wakitafuta angalao chakula ya watoto hapo kwenye wanaikaa, yani hawaketi bure, wanaketi kwa kutafuta nao wapate kidogo kidogo, ili watoto wao nao waende kupata chakula. Halafu inakuwa ukija na dola, ukiwapa dola wanakupa 2400 kwa saa hizi. Kwa sasa hivi wanapana 2400, alafu wewe ukikuja kuitafuta wanakulomba 2500, nao wanakula hiyo 1000 1000 kwa kila dola 10.
du.
Ndiyo hivyo.
Kwa hiyo mambo ni magumu kabisa. Sasa mzee, tangu dola ziweze kupanda, wewe kama wewe mfanyabiashara, hiyo hali imekuletea madhara gani katika biashara yako?
Hiyo hali imeonekana kuwa hali mbaya zaidi kwa sisi wote kwa jumla, lakini hata kabla ya hiyo dola kupanda, biashara vyote havitoki. Biashara havitoki, yani hakuna kitu kinauzikana. Tunaikana ikaa ndani ya duka mwanzo wa usubuhi mpaka magharibi, hakuna mteja. Hapa tunabaki mteja ambaye yuko naonekana ndani ya duka ni mtu wa serikali ambaye anakuja na mataksi yake, ndiye anaendelea kuonekana ndani ya duka, ila mteja wa kununua haonekani. Ndiyo shida tuko nayo.
Sijui mwenzangu Lebo, una lipi la kumuuliza mteja wetu?
Ndio, asante sana tena baba. Tukitazama katika duka lako tariki 13 ambapo tumekwenda kusherekea uhuru wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kuna baadhi kunako mitandao tofauti wamesema ya kwamba dola itakuwa mnamo mabadiliko ya 1000. Nyinyi kama wachuuzi mlikamatia ile swala namna gani?
Sisi kama wachuuzi ni mambo ambayo yalisikika kwenye reseaux sociaux, na mambo ya reseaux sociaux sisi hatuyahesabu, tunahesabu hiyo ambayo tunaiona inajitokeza. Hatuwezi tukahesabu hiyo mambo ya kusikia kwa masikio, tunataka mambo yenye kufanyika ndiyo ambayo tunaifata. Niyo hivyo.
Ndio, na kipi kifanyike ili nanyi mjitambue kufatana na dola hii ambayo inaleta tatizo katika mji wetu wa Uvira, hata nchi ya kidemokrasia ya Kongo fasi pote?
Ndiyo unajua kwamba dola inaleta tatizo hiyo na inafanya sisi kutokuona hata mteja kuingia ndani ya duka, na mteja akiingia ndani ya duka mnaweza mkasikilizane bei. Atakapotaka kukupatia pesa na kuambia unapiga kwa exchange gani, anapenda naye akuweke kwa exchange kwa too ya chini. Na hiyo inaleta matatizo, inatuma wewe na mteja hamusikilizani, mnakuwa mkiwania hata bei ya exchange. Alafu sasa sisi tunaonesha wateja kwamba sisi hatuko wavunja pesa, we nenda vunja dola kuja ulete ili tumalizane. Akienda kwa waexchangere kununua dola pia inamshinda mteja, anaenda na hata rudi. Alafu kwa hiyo inatuelemea, inatuma vitu biashara havitoki kawaida, na ndiyo matatizo tunayo mpaka hivi.
Na ungependelea serikali iweze kufanya nini ili kwamba hali iweze kuwa vizuri kwa njia ya uchumi na biashara?
Hatujui serikali inaweza katusaidia nini, kwani hata tax ambazo tunapatia serikali hatuone retrocession. Ile inapaswa kuwa tax, kama tunatoa tax hiyo pesa ambayo tunatoa na sisi tunaona inafanya hata barabara, inafanya hata kitu chenye kuonekana, lakini serikali hatuone inaweza kutusaidia. Kwa nini? Tunajua kama serikali ni ya kuendelea kutuangamiza na kuendelea kutuponda. Unajua kwamba jana nimepokea watu wa DGI hapa na wapatia hela, wanakuja kulomba vitambulisho fulani fulani. Mimi ndani ya duka ndogo hii wanakamata vitu wanaweza kupeleka dokima ambao wanalomba wale wachuuzi wakubwa wakubwa, ni zile zile wanakuja kuleta katika makioski kidogo kidogo. Halafu hiyo inatupatia matatizo, na ndio maana tunaona kama msaada kwa serikali hakuna. Hakuna, hatuoni kama serikali inaweza kutusaidia, ila serikali ni ya kutugandamiza na kuendelea kutuponda tusiendelee yake.
Ndio baba, tukitazama ya kwamba hiyo inaleta shida katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, na nyinyi kama wachuuzi mnaweza pendelea basi dola zipotee tubaki na makongomani?
Ndiyo inaweza kuwa vizuri sana kwa kuwa nchi zote ambao tunajaribu kupita tunakuta ni pesa za kwao ndio zinatumika. Ukienda Tanzania inatumika ni shilingi, ukienda Uganda inatumika shilingi, unaenda Burundi unatumika ni unakuta ni franc, ukienda hata Rwanda unakuta ni franc rwandais. Hata Kongo ikiwa kama ni franc congolais itakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio, asante, tunakushukuru.
Na mimi asante pia.
Hebu watazamaji wetu, basi sehemu popote mlipo, kama vile nilivyowaambia, nilikuwa na mwenzi wangu. Sasa kwa upande wako unazungumziaje hasa tafakari ya wakongomani ambayo inaendelea kupita hapa na pale, hasa kufatana na mabadiliko ya pesa ya Marekani ambayo inaleta shida?
Nikwambie tu kwamba mambo yalikuwa ni mengi sana kwa watazamaji na watu ambao tuliwatembelea, na kila mtu alikuwa na lake la kuongea, lakini ni waalike tu watazamaji wapendwa kufuatilia kitu gani ambacho watu walikiongea kama mlivyokwenda kukisikia hapo, na msikose kushare na kuchangia pamoja na wengine ili kwamba waweze kusikia ni kitu gani ambacho kinapitikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na kuweza kujua maoni ni hapi kwa watu ambao Wanaathirika kabisa na ongezeko la bei ya pesa za Kikongomani dhidi ya dola za Kimarekani. Au sio hivyo mwanangu?
Tunawashukuru nyinyi wote basi ambao mnaendelea kutufuata hapa na pale basi kwa kutazama maoni yetu kabisa ambayo imekwenda kutuelekea katika mji wetu wa Uvira, ambapo tumekwenda kutazama na kuchunguza hali ambayo inakuwa mbaya hasa kwa wale wachuuzi wadogo wadogo pia na wale ambao wanakuwa na maisha ya chini kama. Asante sana watazamaji wapenzi wa AC Company TV pale popote ambapo mnatufuata hapa na pale basi, ambapo ni ukurasa huo ndipo tunakwenda timisha basi kipindi chetu ambaye tupeleka katika mji wa Uvira ili basi kutazama maoni kutoka kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tulikuwa na mada hasa kupanda kwa bei ya pesa ya makongomani kufatana na dola. Kipindi ambacho kilikuwa kikiendeshwa nami ya Bota Msoshile Bonsale, tulikuwa na mwenzi wangu Faraja Masale Prince. Tukutanane basi siku ingine ijayo. Kwaheri.